We mzee, usikii sasa bana, hapa kuna mambo. Naona Oga Obinna anafaa kwenda kusue Chesoni. Big up kwanza nyinyi wote wawili. Lakini sasa hata kabla tuendelee, okay, tuendelee kwanza. Okay, kabla tuendelee, wewe vile unajua hiyo story saa hizi kama unaijua, wewe unaona anafaa aende kumsue ama inafaa achoree? Kama ajui wewe hebu cheki. Sasa Obinna, si unajua in the last 3 days amekuwa akizoza na story fulani ya dem anaitwa Liz, eh? Like ile design ya time will tell, time yake ilifika akabonga kila kitu yenye alikuwa watu wamesema kuhusu yeye last year. Ilifika ikajulikana that kumbe Obinna ndio msee mfiti, huyu dem ndio ako na mambo zake. Lakini sasa story haiko hapo. Mahali sasa penye story iko ni ati Chesoni na yeye alienda akapost mavitu zingine zenye kulingana na Oga Obinna ziko baseless, na pia kulingana na Chesoni ziko baseless, kwa sababu mzee Chesoni, kama zingekuwa legit, mimi sioni mbona umezidelete, ungeziacha tu hapo hivyo watu endelee kuzicheki, unanipata? Lakini sasa for you kwenda kuzidelete na maanisha rada ni gani? Sasa hapa ndio penye mambo ya Obinna ilianza. Obinna alienda akacheki hiyo post akajam, akasema anatafuta this creature anaitwa Chesoni, DM any credible information mnaweza kuwa nayo ndio mawakili wangu wafanye kazi, unanipata? Then akasema anataka kuon watu wengine wenye wanapatiananga chai. Na kwani nyinyi mnakunywanga wapi chai? Okay, achana kwa kapati. Ati anataka kushika wengine wenye wanapatiananga chai zenye ni jaba. Before peane chai, make sure that ni ukweli. Na usipatiane story ati usemange ati wewe umerepost, ati umeona mahali, because saa Chesoni alienda mahali akamDM. He, lakini Chesoni jina ya usanii umeitafuta. Kumbe jina ya ukweli ni Shadrack Ochieng. Sasa Shadrack Ochieng alienda aka DM Oga Obinna. Ako zile za anamwambia, oh iza hii story niliona huko hivyo kwa Cyprian Nyakundi, enda udeal na huyo Bazenga because mimi ni small fish, na furthermore kwa hii story mimi hata sijakutaja, na kama umejam basi hiyo story mimi nimeitoa kwa post zangu, unanipata? Lakini sasa huyu Bazenga Chesoni sasa akaona hiyo itoshi kabisa, because sasa Obinna naye alienda akapost ako zile za ignorance is no defense tukifika kwa court of law. Chesoni na yeye akaenda akaingia kwa akaunti yake akaanza kukua ati anasema aje, ati nasikia Obinna unanisaka. Unataka kunitumia wasee mpaka umesema unaweza nitumia watu wakuje wanihande, wengine wakuje wanipige in the name of ni wakora, lakini ati unawatuma kama makarau lakini ni wakora nini. Kama unataka kunisue wenda unisue. Oh Obinna, wewe ni mtu delusional, hakuna mahali nilikutaja, mbona unafikiria ati ni wewe? Hata hizi picha zangu zenye umepost wewe mzee, mbona hujanitafutia picha yenye at least inakaa vizuri? Oh, situmiangi ma filters nini hizo mavitu zote, find nice pics zangu za kukwanga unapostingi nini, acha kunipost nikikaa kama mtu mwenye anauza kuku. Hey, sasa hebu nikuulize mpaka hapo, Obinna inafaa endelee kusue huyu Bazenga ama amwachie tu? Lakini sasa unajua noma ni akimwachia wase wengine wataenda watajua sasa wanaweza hit below the belt ya Obinna ama namna gani. Like wewe una feel kikam kwa hii games za kutengeneza content, kunafaa kukuwe na rules, like huyu anaweza ni defame mpaka hapa, akipitisha mpaka hapa uanga ni mbaya, ama huyu akiamua tu ni kunidefame kaende kaende, si tuseme sote ni watu wenye tuko kwa uwanja. Okay, well, mimi ukiniuliza ndasema niliona vitu zilikuwa kwa hiyo post, na kwanza kama kuna part alikuwa anasema ati Obinna sijui madam fulani mwingine anafaa ende arudishe kamera nini. Sasa Chesoni anaambia Obinna, badala ya kunisue mimi, tafuta time yako mzuri uende ukarespond kwa zile vitu zenye inasemekana umeseti huko hivyo ndani, sijui unafaa urudishe gari. Lakini story mingi uanga mbaya, but swali ni Obinna acheze chini ama aende amsue?